PRIDE Tanzania. Mtakuwa mna kumbukumbu nzuri kwamba hii taasisi ilikuwa inajihusisha na mikopo midogo midogo kwa wananchi, hasa kina mama walikuwa wanajitokeza sana kuchukua mikopo midogo midogo kuanzisha shughuli zao za kiuchumi. Na tunawaomba Watanzania ambao wako Marekani, wakimuona Bwana Rashid Gegar Abdalla Malima, mwambieni unatafutwa nyumbani, rudi, aje kuja kukabiliana na tuhuma ambayo ameifanya. Huyu bwana aliweza kuiba kiasi cha shilingi bilioni 1.8 za Kitanzania. Lakini hizi ni taarifa ambazo tumefanikiwa kuzipata na kuzikamata. Fedha hii inaweza ikawa ni zaidi ya hapo. Yuko mwananchi anaitwa Bwana Josephat Mseti Machiwa. Huyu mwananchi alikuwa ni mtumishi wa Chuo Kikuu cha Elimu, Dar es Salaam University College of Education. Yeye ameweza kukimbia na hela ambazo zilipaswa zitolewe kwa wanafunzi kama ada. Ni kiasi kikubwa cha fedha, na kadri jinsi ambavyo tunaendelea na uchunguzi tumegundua tarakimu zinabadilika. Kwa hiyo nitashindwa kutaja kiasi gani cha fedha ambacho huyu bwana amekimbia nacho, lakini kwa sababu uchunguzi unaendelea na kila baada ya muda tunaona idadi ya fedha inaongezeka. Kwa hiyo Bwana Josephat Mseti Machiwa, popote ulipo, jitokeze, ripoti kituo cha polisi chochote, kituo chochote cha TAKUKURU wilayani, mkoani au makao makuu. Tunakutafuta, ujitokeze, uje ili uweze kuweka rekodi zako vizuri na mamlaka za sheria.